Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika ukumbi wa Kiislamu ukiletewa nami Abdurazak Ingutia. Minajili ya kuumbwa binadamu ni kwa sababu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumwepusha katika ibada. Hivyo basi kila binadamu anapaswa kuwa na tauhid. Lakini kabla hatujaingia katika mawaidha yetu ya leo, ningependa tusikize kaswida, kisha insha Allah tuendelee na kipindi chetu cha leo. Usiende mbali.
Ayeni kwa ulimi atemke nilo nalo nafusini, humuwaza yeye pweke ampe kwa taayeni. Kwa ulimi atemke nilo nalo nafusini, humuwaza yeye pweke, japokuwa kwa ndotoni nami niingie nitoke, japokuwa kwa ndotoni nami niingie nitoke. Mwenda Madina mina.
Allah subhanahu wa ta'ala ametoa bishara kwa wale wote ambao wanamwabudu yeye peke yake bila kuchanganya imani zao na ushirikina kuwa watapata uongofu hapa duniani na kesho akhira biidhnillahi ta'ala, na pia watapata maghfira kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Leo hii tunazungumzia fadhila za tauhid, na Sheikh ambaye anatuzungumzia leo hii ni Sheikh Hassan Hussein kutoka Namanga.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du. Yaqulu al-Mawla azza wa jalla fi muhkami tanzilihi: wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'a wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama alaykum rabbukum alla tushriku bihi shay'a. Wa qala alayhi salatu wassalam fi hadithihi as-sahih: man laqiya Allahu wa huwa la yushriku billahi shay'an dakhala al-janna. Baada kumhimadi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wafazi wake kwa jumla. Mada yangu ambaye nitazungumzia ni kuhusu ahmiyat at-tauhid fi al-Islam, umuhimu ya tauhid ndani ya Uislamu. Tauhid ni neno la Kiarabu, maana yake ni kumpekesha Mwenyezi Mungu katika ibada, na naye ni lengo na maksudio Mwenyezi Mungu kuumba mwanadamu. Mungu amesema katika kauli yake fi surati Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na mainsi ila waniabudu tu. Hivyo Ibn Abbas radhiyallahu anhu wa ardah ana tafsiri anasema illa liyuwahiduni, ili waweze kunimpekesha ndani ya ibada. Hivyo tauhid ilikuwa mwito ya watume wote, na hakuna mtume ambaye aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala ila alikuwa analingamanisha watu wake wakati wa mwanzo au mwanzoni katika da'wa yake kwa tauhid. Kwa mfano qaum Ad ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatumulizia mtume wake Hud. Allah anasema ndani ya Quran, wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairu. Na vile vile qaumu Nabiyullahi Salih, Mungu amesema wa ila Thamud akhahum Saliha qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairu. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairu. Hivyo ndio silsila ya watume wa Mwenyezi Mungu ikafikia, na wote walikuwa wanaanzisha katika da'wa yao, na ilikuwa lengo kubwa na maksudio Mwenyezi Mungu kutuma hawa watume.
Mpaka ikakuja wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alipomtuma Nabii Muhammad, watu wake Quraysh walikuwa wanaabudu mingu 360. Hivyo Mtume alipomwambia qulu la ilaha illa Allah tuflihun, katika soko ya Dhi Majaz na Ukadha, walikuwa wanashangaa na kusema aj'ala al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Walikuwa wanashangaa. Mtume alikuwa anamwambia qulu la ilaha illa Allah tuflihun, enye watu mseme na muamini ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na walikuwa wameshangaa sana, lakini hata hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amevumilia kwa muda maka 13 ndani ya Maka, baina ya da'wati sirria na waljahriya, akawa alilingamanisha sahaba yake juu ya tauhid. Hivyo natakikana kila Muislamu ahakikishe tauhid yake, kwani tauhid ni ibada ya kwanza na ni lengo na maksudio Mwenyezi Mungu mwanadamu kuumba vile tumesema. Na bila shaka tauhid ina umuhimu sana au ina fadhila kubwa sana katika Uislamu na ina bishara kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia, anabashiria waja wake watu ahli tauhid, anamwambia ndani ya surati Al-An'am, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Alladhina, wale ambaye amanu, waliamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walam yalbisu imanahum bidhulmin, na hawajachanganya na imani yao na mambo ya ushirikina. Anasema hao watakuwa na uaminifu hapa duniani na kesho akhera, hata ndani ya kaburi na kila mawaqi watakuwa na uaminifu na utulifu. Wa ulaika humul muhtadun, na hawa ndio wenye wameongoka, wamekabata uongovu ya Mwenyezi Mungu, ambaye ni jambo muhimu mbele ya kila kitu. Hata Muislamu anaposali ndani ya sala yake, dua kubwa ambaye anaomba ndani ya sala ni Mwenyezi Mungu kumuongoza, vile tunavyojua. Anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sisi tunakuabudu wewe Allah, wa iyyaka nasta'in, ni wewe tu ndio tunakuomba usaidizi mambo yetu ya hapa ulimwengu na kesho akhira. Kisha Muislamu husema ihdina sirata almustaqim, ewe Mwenyezi Mungu utuongoze katika njia iliyonyoka, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliwaneemesha kupitia kubata Uislamu na tauhid na uongovu. Hivyo Surat al-Fatiha ni miongoni mwa sura ambaye imebeba tauhid na inaitwa Ummul Quran, mama ya Qurani nzima. Hivyo ndio Hasan al-Basri alikuwa anasema mwenye kuelewa Surat al-Fatiha na kuzingatia na kuleta vitendo vya juu yake ni kama ameelewa au kujua tafsiri ya Qurani nzima, bal tafsiri ya Injili na Zabur na Taurat. Hivyo tauhid inakusanya sharia ya watume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo vile tulisema kila mtume sallallahu alayhi wasallam Mungu alikuwa anatuma kutoka Nabiullahi Nuh mpaka Nabiullahi Muhammad, lengo na maksudio na mwito yao ilikuwa katika tauhid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka khairi yote ndani ya tauhid na maghfira na ufanizi ndani ya tauhid. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomtuma mtume wake sahaba moja wa sahaba yake anaitwa Muadh ibn Jabal katika Yemen, alimwambia ewe Muadh, hii hadithi ni muttafaq alayhi, ewe Muadh, iwe kitu ya kwanza utawalingamanisha na hawa iwe nini? Tauhid. Innaka ta'ti ala qaumin min ahli alkitabi faltakun ma tad'uuhum ilayhi shahadati an la ilaha illa Allah. Riwaya nyingine ayuwahidu Allah, waweze kumpekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bila shaka yule ambaye anataka kuhakikisha tauhid yake ni kuhakikisha na kujua na kuzingatia na kuleta vitendo juu ya kalimati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ambaye ni chanzo Ya Uislamu na ni chanzo ya tauhid. Lazima ahakikishe hii kalima, na hii kalima ina masharti yake, masharti yake ambaye ulama na wanazuoni wa Kiislamu wametutajia. Mmoja wao ni kama mtu lazima akuwe na ilmu, ay ilmu alkitabi wa sunna. Lazima mtu, sharti ya pili ni asidq, lazima mtu akuwe ukweli katika aqida yake na imani yake na vitendo vyake na kauli yake. Na lazima mtu akuwe na ikhlas, iwe amemchujia ibada yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ya nne ni alqabul, awe mja ambaye anasema la ilaha illa Allah, awe anaweza kupokea yale yote ambaye Mungu anamwamrisha kisha na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile natakikana akuwe na mahaba, awe Muislamu ambaye anasema la ilaha illa Allah au mtu ahli tauhid, anakuwa na mahaba, mapenzi juu ya Allah, kisha juu ya mtume wake, kisha na juu ya waamini wale wafazi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile katika masharti ya la ilaha illallah ni al-inqiyad, mtu kujiongoza katika njia ya Mwenyezi Mungu na kufata mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masharti ya saba ni al-kufru bitaghut. Al-kufru bitaghut maana yake ni kukataa yale yote ambaye inaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kufru bitaghut maana yake ni huwa ni yani kutupulia mbali na kukataa na yale yote ambaye inaabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatumwambia ndani ya Surat al-Baqara, waman yu'min billah waman Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwali, ni msimamizi wa wale waliamini, ni wale ambaye wamekatana na kinyume wale wanaabudiwa kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo Mwenyezi Mungu anawapeleka katika nuru na kuwatoa katika giza ya shirikina na shirki. Kwa maana tunajua tauhid kinyume yake ni nini? Ni shirki, ambaye ni kumbatia moja wa haki ya Mwenyezi Mungu kinyume na Allah. Ashirku huwa ضد التوحيد wa huwa i'ta haqu llahi lighairihi bima huwa khasaisun lah. Hivyo natakikana Muislamu ambaye ahlu tauhid awe amekataa na kujiepusha na kitu inaitwa taghut, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata ndani ya Qur'ani amezungumzia kama aya fi surati An-Nahl. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Allah anatumambia hakika tulitumuliza ndani ya kila umma watume ili hawa waweze kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wajiepushe yale ambaye inaabudiwa kinyume na Allah, kinyume na Allah. Hivyo dini ya Islamu ni dini ambaye inasisitiza na kutia umuhimu kubwa kabisa mtu kuchuja aqida yake. Aqida ndio inabewa kibawa mbele katika dini ya Uislamu, na ni tena ni unguzo wa kwanza ya Uislamu. Ili hali Uislamu imesimama na unguzo 12 vile tunavyojua. Unguzo 5 ni ya Uislamu, unguzo 6 ni ya imani, unguzo 1 ni ya ihsani. Hivyo natakikana kila mtu, kila Muislamu ahakikishe hizo unguzo 12 imepatikana ndani ya maisha ni mwake ili aweze kufaulu kesho akhira na hapa duniani. Na tauhid ni muhimu sana kufundishwa au kujifundisha kila mtu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watume wote walikuwa naanzisha na tauhid. La misho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitumambia ndani ya Surat Al-An'am Waislamu kwa jumla, Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wama ana min almushrikin. Maambie Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira. Maambie watu qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Afwan, ni surati Yusuf. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira, maambie hii ndio njia yangu. Njia yangu Mwenyezi Mungu anaposema maana yake, maambia Muadh radhiyallahu anhu wa ardah, akamfundisha namna ya kulingamanisha. Na hivyo dini ya Uislamu inaalika watu wote waweze kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, sio waabudu Muhammad, sio waabudu majini au malaika au na viumbe vingine, kwani tunapombatia baadhi ya. Jazakumullahu khair wa billahi tawfiq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie uongovu, na Mwenyezi Mungu atuchujie imani yetu na atufanye watu wa ahli tauhid na atufaulishe na tauhid yetu kesho akhira na hapa dunia. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mojawapo ya masharti ya kuwa na tauhid ni kuwa na ikhlas na kuwa mkweli na pia kukubali kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye wa kuabudiwa peke yake na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo mtume wake, na pia kuwa na kukurubia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtii na kukaa mbali na ushirikina na watendaji wa shirk. Bila kuongeza na kupoteza maana, ningependa tuingie katika kitengo cha madrasa ili tupate kuelimika na kile ambacho wamejifunza watoto.
عن أبي قتادة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الرؤيا الصالحة من الله والرؤيا السوء من الشيطان، فمن رأى رؤيا فكره منها شيئا فلينفض عن يساره وليتعوذ بالله من الشيطان، فإنها لا تضر ولا يخبر بها أحدا، فإن رأى رؤيا حسنة فليبشر ولا يخبر إلا من يحب. رواه المسلم.
Shukran kwa kuungana nasi katika ukumbi wa Kiislamu. Alhamdulillah, tumepata fursa ya kukumbushana mema na kukatazana maovu kama ilivyo ada baina ya Waislamu. Inshallah tukutane wiki ijayo, lakini kumbuka unaweza kuwasiliana nasi katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @ukumbiwakiislamu Channel1. Na kuaga mpaka wiki ijayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maa salam.